Naam, mtazamaji wa Big Talent TZ, bwana nikukaribishe tena kwa mara nyingine katika chaneli yako hii kuendelea kupata mambo tofauti tofauti yanayohusiana na masuala ya tech. Na katika siku ya leo bila kuchelewa, nataka nikupeleke kwenye upande wa kufahamu kitu ambacho huwa kinatokea katika simu yako lakini usifahamu maana yake ni nini. Bwana, hii ni safe mode. Nataka nikuelekeze tu juu ya safe mode. Safe mode ni nini? Ni feature ya Android phones operating system inayotumika kusolve matatizo ya application pamoja na configuration pindi zinapopata madhara. Ukiona safe mode imejiandika ghafla chini ya simu yako kushoto, basi ujue kuna tatizo katika application ulizo download, configuration zake zimeleta issue katika simu. Huenda wewe haujaona kama kuna tatizo hilo, lakini simu yako yenyewe automatically imeona kuna tatizo. Safe mode sio tu inajiweka yenyewe, bali hata wewe mwenyewe unaweza ukaiweka ili kuondoa matatizo kwenye configuration za application ulizo download. Utajuaje kama hizo application zinaleta matatizo? Katika simu ukiwa na application zenye matatizo, simu itakuwa inajirestart yenyewe, yaani kujizima na kujiwasha, kugandaganda, crashing, yaani pages kuingiliana, na kurun slow, yaani kufanya vitu taratibu taratibu. Kama utagundua hilo tatizo na unataka kulisolve hilo tatizo katika simu yako kwa kuweka safe mode kabla ya kusubiri mpaka yenyewe ijiweke, kwani hautajua itajiweka wakati gani. Na hapa nikwambie tu, njia hii sio kurestore simu au kureset simu, bali njia hii inaitwa safe mode au troubleshooting phone, kwani sio kila tatizo linalotokea katika simu njia pekee ya kulisolve ni kurestore au kureset simu. Kuweka safe mode katika simu, izime simu, kisha bonyeza button ya kuwasha simu. Ikianza animation ya kuwaka, shikilia button ya sauti ya chini mpaka simu itakapojiwasha moja kwa moja. Basi simu yako hiyo itawaka ikiwa katika safe mode na itaonyesha alama ya safe mode chini upande wa kushoto. Simu ikiwa katika safe mode itakuwa ina solve matatizo ya application pamoja na configuration. Italeta mabadiliko kadhaa katika simu. Itaondoa home screen wedges, mipangilio iliyopo katika screen yako ya mbele, na unaweza ukairudisha baadaye. Itaweka airplane mode, yani airplane mode itakuwa on. Weka off ili kuruhusu wifi kufanya kazi, GPS, na uendelee kufanya mawasiliano yako ya simu. Baadhi ya application hazitaonekana na baadhi ya hizo zenye matatizo zinaweza zikafutwa moja kwa moja. Itumie simu yako ikiwa katika safe mode kwa muda wa dakika kadhaa, uone je, matatizo yatakuwa yameondoka au bado yapo. Kisha itoe katika safe mode kwa kuizima simu na kuiwasha au kwa kuirestart simu. Njia hii pia, hata kama safe mode ilijiweka yenyewe pasipo na wewe kuitaka, basi ukitumia kwa kuizima simu na kuiwasha au kurestart, safe mode itakuwa imeondoka. Utarudisha wedges zako au mipangilio ya mbele ya simu na application zilizokuwa zimefichwa zitaonekana tena na zitarudi katika simu yako. Kama tatizo bado zitakuwa bado lipo, chunguza application mpya ulizozidownload, ulizokuwa ukiziforce to stop mara kwa mara pindi zilipokuwa zinaleta changamoto. Hizo ndizo zenye matatizo, kwa hiyo unaweza ukazifuta. Kisha restart tena simu yako, utaona tatizo litakuwa limeondoka na unaweza ukaitumia simu yako ikiwa imeondokana na matatizo yale ambayo nimekuambia pale mwanzo ya kugandaganda, tatizo la kujizima yenyewe na kujiwasha, ya kuingiliana kwa pages pamoja na matatizo mengine. Yes, nimekupitisha kwenye njia gani ambayo inasababisha tatizo la safe mode kutokea katika simu na njia gani unaweza ukaiondoa safe mode na ukaendelea kutumia simu yako kama kawaida. Hii ni Big Talent TZ, tuendelee kufuatilia Big Talent TZ, niendelee kukuletea vitu tofauti tofauti vinavyohusiana na masuala ya teki. Natumai wewe ni mtembeleaji ambaye unaendelea kufuatilia Big Talent, basi usiache kusubscribe ili kuendelea kupata dondoo za teki kama hizi. Nikuage kwa sasa, tukutane baadaye. Ciao.